Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa kiungo mzawa ambaye anamudu kucheza nafasi ya kiungo namba 6 na kiungo namba 8, Jonas Gerard MKUDE almaarufu kwa jina la Nungunungu, miongoni mwa wachezaji ambao wana legacy yake hapa katika nchi ya Tanzania kutokana na jinsi ambavyo amevitumikia vilabu vikubwa vya hapa nchini Tanzania. Hapa tukienda kuongelea mchezaji huyu ameitumikia Simba sambamba na kwa sasa yupo ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Jonas Gerard MKUDE alijiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika dirisha kubwa la usajili akitokea Simba Sports Club. Sasa habari iliyopo ni kwamba kulikuwa na taarifa ambazo zinadai kwamba nyota huyu ameondoka katika kambi ya Yanga Sports Club. Hii ni kutokana na kutokupata nafasi chini ya kocha Miguel Gamondi, kwa sababu tunashuhudia mchezaji huyu kwa sasa Yanga inacheza mechi, lakini MKUDE ni nadra sana kumuona akiwa katika uzi wa Yanga pindi Yanga inapocheza. Sasa taarifa hizi ziliweza kuvuma na kusema kwamba mchezaji huyu ameondoka Avic Town kutokana na kushindwa kuelewana na kocha jinsi ambavyo anapanga kikosi chake. Sasa taarifa ambazo umeweza kuzipata ni kwamba hizo taarifa zilizokuwa zikitolewa si taarifa za kweli, na bali mchezaji huyu bado yupo ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, na taarifa zinadai kwamba mchezaji huyu anaendelea vizuri na mazoezi. Kwa hiyo kama atamshawishi kocha mkuu Miguel Gamondi, basi atampa nafasi ya kucheza. Watu wengi waliweza kuzusha taarifa hizi kutokana na kile ambacho kinadaiwa kwamba mchezaji huyu matukio yake ambayo akiyafanya ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, lakini huwezi kumjaji mtu kwa kumwangalia tu. MKUDE kwa sasa yu mahali sahihi katika kikosi cha Yanga Sports Club, na taarifa zinadai kwamba mchezaji huyu kwa sasa anajifua kweli kweli akijiandaa kwa ajili ya mechi ambazo Yanga watakwenda kuzicheza hapo mbeleni. Sasa kutoka kwa kile mchambuzi ameweza kulizungumzia sakata hili ambalo liliweza kutolewa kwamba MKUDE ameondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kene mchambuzi anasema hivi: inachoma sana mchezaji wa ndani kuzushiwa taarifa za uongo na zisizo za kweli, na mara nyingi habari mbaya tumechagua kuwashushia wachezaji wazawa. Taarifa za Jonas MKUDE kuondoka ndani ya kambi ya Yanga hazina ukweli wowote, kila kitu kipo sawa kwa upande wake na klabu yake, huku akiendelea kujifua huko Avic Town. Jonas Gerard MKUDE, Nungunungu Master, moja ya viungo bora wazawa katika nchi yetu, yupo katika mahali sahihi kwa wakati sahihi Avic Town. Suni tutamudu akipata nafasi ya kuonyesha makali yake. Kiungo mwenye ufundi na uwezo mkubwa, huku akiwa na uzoefu wa hali ya juu katika mashindano ya ndani na kimataifa. Yupo katika mikono salama ya kocha Miguel Gamondi, kocha anayetoa nafasi kwa kila mchezaji. Ni swala la muda tu, ni swala la muda Nungunungu Master kupewa nafasi na muda wa kutosha ndani ya kiwanja na kuonyesha ubora wake na uwezo wake aliyokuwa nao. Huyo ni Kene mchambuzi akijaribu kuzungumzia sakata ambayo iliweza kuibuka kuhusiana na mchezaji huyu kuhusishwa kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Na tumeishuhudia Yanga ikiweza kuposti picha wachezaji wakiwa katika maandalizi ya kuelekea katika michezo ya ligi kuu ya NBC kwa sasa, ikiwa ligi tunashuhudia imesimama kupisha ratiba ile ya kalenda za FIFA kwa ajili ya michuano ya mataifa. Kwa hiyo tunashuhudia mchezaji naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao ameweza kupostiwa akiwa na kikosi cha Yanga Sports Club akijifua kuelekea katika michezo hiyo ambayo Yanga watakwenda kucheza hapo mbeleni. E bwana, kama ni mwanafamilia wa Yanga, mwanafamilia wa michezo, kitendo cha Jonas Gerard MKUDE kuzushiwa kwamba ameondoka ndani ya kikosi cha Yanga, wewe taarifa hizo umezipokea vipi? Hebu drop eneo la comment kwa comment, kwa sababu MKUDE mwenyewe amesema yupo Yanga na ataendelea kuipambania Yanga pindi atakapopewa nafasi. Shuka eneo la comment na mimi nitakuja kusoma comment zako hapo. Asante, bye bye.